Any person love you. Mister, the one with mic, just send to him.
Nani utamtafsiria kwa Kiingereza, mimi nitauliza kwa Kiswahili. Mwakilishi wa kitivo, umesema wewe ni hii safari yako ya kwanza kuwa kama mwakilishi na ufahamu utaenda kufanya nini, hujui hilo, utaenda kujifunzia huko huko. Sasa uone unawakatisha tamaa hawa roho wako representative au represent itakuwaje sasa huko? Inabidi ukipata moja mbili tatu unaenda kufanya nini sasa huko, unaenda kufanya nini?
Okay.
Naomba uulize swali.
Swali langu, representative wa sheria, ina maana wewe ufahamu unaenda kufanya nini, unaenda kwa represent vipi au wanafakati wenzako?
Okay, thank you, my brother. The reason for that your question there is that you did not understand me actually from the beginning what I said. I said it is my first journey as a leader of the university because, and I said that you cannot expect expectation from expectation, by meaning that a leader starts through working through other people's problem, but not through expectation. Through that, I'm going direct to answer your question by meaning that you say that I don't know anything from what I'm going to do. From what I'm going to do. The reason there is that you are wrong. I know each and everything from what I'm going to do. But as student and faculty representative, I look forward to all what I'm going to do, not from what you expect what me I should do. Because maybe you can expect maybe I do like 100 stuff, but you don't know its outcome. But I'm going to deal with all the problems which are facing the faculty and all students.
Okay, thank you, Mr.
Just take that.
Asante sana. Habari za mchana ndugu zangu. Kwa majina yangu naitwa Zawadieli Ezekiel Nyau, na Nyau ndilo jina ambalo linatumika zaidi. Lakini nimewania nafasi ya kuwa faculty representative, maana yake mwakilishi wa afya katika serikali ya Rukusu. Sababu zilizonifanya mimi kuwania, moja, nitahakikisha endapo mtanipa ridhaa kwamba wiki moja kabla ya UE tutakuwa tunajisomea na wala sio kufanya assignments kama tulivyozoea watu wa afya. Maana yake GPA kutengeneza ni vigumu sana kama endapo tu utaendelea kufanya assignment hadi Ijumaa ya mwisho, Jumatatu yake. Wale wenye keri, ratiba huwa mara nyingi inaingiliana sana. Kwa hiyo tahakikisha ratiba yote ya keri pamoja na sabu na nini, yaani ratiba moja kwa moja, ratiba yote itakuwa masomo hayaende, yani hayaingiliani kama wewe utakuwa na keri kama tulivyozoea. Na jambo la tatu, darasani kwetu sisi watu wa maabara pamoja na manake afya kwa ujumla, baadhi ya madarasa ukiangalia hatuna projectors. Na mimi kama mimi endapo nitaingia, nitahakikisha kwamba tutakuwa na projectors kwa ajili ya watu ambao wana ulemavu wa masikio, kwamba hawasikii vizuri. Anakuja darasani, mwalimu anamsomea hivi kwenye PC yake, yeye hajui kinachoendelea, maskini. Ni ngumu sana. Kwa hiyo endapo mtanipa tu ridhaa, nitahakikisha kwamba kule nitaweka, yani kutakuwa na projectors kwa ajili ya masomo. Nashukuru sana. Maana yake watu watajiandikisha moja kwa moja kwa viongozi wao, maana yake CRs, ili kwamba moja kwa moja mtu akiwa na keri na masomo yake yawe yanatofautiana, sio somo hili kwa muda mmoja. Hapana, hiyo ni kitu ambacho ni kigumu na kibaya sana kwa wanafunzi wote. Asante.
Swali la pili.
To Ili kupata masomo yetu kiujumla. Lakini shida ni moja, sio kwamba hela hakuna katika serikali ya RUCUSO, ila shida ni moja, ni ufuatiliaji. Ndugu zangu, unaenda kwa rais, rais yoyote atakayepita, yani endapo mtanipa ridhaa, atapata usumbufu wa kutosha ili aweze kunipatia projectors na matatizo mengine ambayo yanahitajika. Asante sana. Naomba kura yako mimi Zawadieli Ezekiel NYAU, na NYAU halitasahaulika.
Asante, asante.
Mambo vipi? Wakubwa, shikamoni. Kwa majina naitwa Emmanuel Mluga, niko mbele yenu ni mwakilishi ambaye anagombea kitivo cha biashara. Siwezi nikasema yale ambayo nime experience kwa kuona, kwa kufikiria. Ninaposema michezo ni michezo ya aina yote. Hiyo ya kwanza nisifafanue vizuri zaidi, lakini kulingana na muda niseme hivyo. Ya pili, nitatoa ufafanuzi kwenye swala la kuanzisha kitu kinaitwa BFund. BFund nikiwa kama faculty representative wa business, nitatengeneza mfuko ambao utakuwa ni special kwa ajili ya watu wa business na ambao nitatafuta mashareholder ambao watawekeza, tutaweza kusaidiana kwenye swala la ada, lakini itakuwa ni special kwa wale watu ambao watakuwa wamekwama kiasi kidogo cha pesa na kufanya research, labda kuongea na mzazi wake nyumbani, kuongea na wale washirikishi ambao wanamwezesha kusoma, wale masponsor, kujua kweli huyu ameshinda kukamilisha ada. Kwa sababu nasema hivyo, nimefanya research, imetokea kwangu mimi. Nimefanya special mbili kwa sababu ya kukosa 200,000 kila UA. Kwa hiyo nitaanzisha ule mfuko na nitatafuta kule nje watu ambao watanipush up. Hiyo ni mbili. Ya tatu, watu wa business tunasomea sana kule. Nime experience nikiwa mwaka wa kwanza nikiwa nasomea kule, mimi huwa sipendi sana harufu mbaya. Yaani hata nikiwa kwangu nikikanyaga mchanga lazima nideki. Kwa hiyo nilipokuwa nasoma kule nikawa na experience harufu chafu sana. Kwa hiyo nikiwa kama FR wa faculty wa kitivo cha business, nitazingatia sana, nitaongea na dini wangu pamoja na mkuu wa department, tujue jinsi gani ya kupata watu wa kutufanyia kule usafi na kupata kemikali za kuondoa zile harufu. Ni Emmanuel Muruga, nataka kula yako. Kesho usisite kuja, na Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Gabriel Donald Pancras, ninagombea nafasi ya FR ambapo naenda kuwakilisha kitivo cha afya. Kuna vitu vingi au changamoto nyingi ambazo zimenisukuma mimi nigombee katika nafasi hii. Changamoto hizo ni kama zifuatazo. Kitu cha kwanza ni miundombinu. Miundombinu tulionayo hapa chuo kwa ujumla ni mizuri, lakini kuna mapungufu. Mapungufu hayo ni kama ifuatavyo. Nitaanza na upande wa madarasa. Kwa kozi za afya, sitakuwa muongo na nyie mtakuwa mashahidi, ni kwamba mnashuhudia jinsi gani wanafunzi wa watu wa pharmacy wanavyokaa nje wakati vipindi vikiwa vinaendelea darasani. Hiyo ni kutokana kwamba na wingi wa chuo kinapokea wanafunzi wengi, lakini madarasa ni machache. Kitu cha pili ni projekta. Kwa wanafunzi tunaosoma afya hususan maabara, projekta hazitoshelezi, tunahangaika sana. Kwa hiyo nitamshawishi uongozi ambao utapita kwa kushirikiana na RUCUSO na uongozi wa chuo waweze kulisimamia hili ili wanafunzi waweze kuelewa vizuri. Kitu cha tatu ni maabara. Tunashukuru uongozi wa chuo umetujengea maabara, lakini tuna changamoto kwamba maabara yetu bado haijakamilika. Kwa hiyo wanafunzi wanapata tabu wakiwa maabara. Wanafunzi mnaruhusiwa kuingia wanafunzi 40 kwa chumba kimoja, lakini darasa unakuta ina wanafunzi zaidi ya 200. Je, wanafunzi wote mtapata nafasi ya kuingia maabara na kujifunza kwa vitendo? Kwa hiyo mimi nikichaguliwa kuwa mwakilishi wa kitivo cha afya, nitaenda kuliongelea hili, nitausumbua uongozi Wa chuo, lakini pia uongozi wa RUCUSO ambao utapita uweze kulisimamia hili. Naenda kero nyingine ambayo nimeiona ni jambo la field. Jambo la field hili limetukuta wanafunzi wa mwaka wa pili maabara. Utaratibu wa field kwa wale wanafunzi ambao wapo under NACTE, maana sisi tunasemekana tupo under NACTE. Under NACTE ni kwamba mwaka wa tatu ndio mnaenda field kwa kozi ya maabara. Lakini sasa sisi tumebadilishiwa na tumeambiwa kwamba twende mwaka wa pili. Ni kitu ambacho wazazi hawajui kwa sababu kwenye joining instructions zetu hakikuwepo. Sasa hivi ukimpigia mzazi umwambie kwamba inabidi niende field, inatakiwa iongezeke 130,000 ili niende field, atakuona mpigaji. Lakini nitaenda kuangalia kitu kingine ambapo ni ratiba ya maabara na darasani. Nadhani wanafunzi wa afya hususan watu wa maabara wanaelewa hichi kitu. Tunakuja asubuhi na kuondoka saa 1 usiku. Hii ni kutokana kwamba na vipindi vyetu vinabana sana. Sijui kwamba tu kwa sababu ni masomo magumu sana, lakini naamini wote masomo ni magumu, ila tu ratiba yetu tunaomba irekebishwe. Kwa hiyo nitauomba uongozi ambao utapita uweze kulisimamia hili, waweze kutubadilishia ratiba na waweze kutambua kwamba mwanafunzi anatakiwa apate muda wa kupumzika na muda wa kurefresh. Lakini kitu kingine ambacho naenda kuangalia ni kusimamia ushirikiano baina ya walimu na wanafunzi, lakini pia wanafunzi na uongozi wa RUCUSO. Kumekuwa na ushirikiano ambao ni hafifu sana. Hata ukiangalia kuna baadhi ya wanafunzi kwamba hawatambui kwamba kozi ya environmental health ipo chini ya afya. Kwa hiyo nitaenda kuimarisha ushirikiano huo na watu wote waweze kutambua kwamba wanafunzi wa afya wanatakiwa kushirikiana na wanafunzi wa baedi, wanatakiwa kushirikiana na wanafunzi wa environmental health, lakini pia hata wanafunzi wa BAVIT na business wanatakiwa kushirikiana kwa pamoja. Kitu kingine ni rotation. Nadhani kwa wanafunzi ambao wanasoma afya katika vyuo vingine, hata nyie ambao huko ambako mnatoka, ni kwamba ukiwa unasoma afya inatakiwa ukishasoma darasani, ukishatoka inabidi uende rotation. Rotation unatoka unaenda hospitali ya jirani, unaenda kujifunza kwa vitendo. Lakini kitu hicho ambacho kwa hapa kilikuwepo siku za nyuma, sasa hivi hakipo. Nadhani hii ni kutokana kwamba na uongozi ambao upo haukulisimamia hili, haukutambua kwamba rotation ni muhimu kwa mwanafunzi wa afya, kwamba inabidi asome kwa darasani, lakini aende akafanya kwa vitendo, kwa sababu anaenda kudili na afya ya mtu, haendi kucheza na kitu kingine. Lakini kitu cha mwisho ni kwamba nitaenda kusimamia na kuomba serikali ianzishe kongamano la wanafunzi. Wanafunzi wa afya wao wanaonesha maonesho ya vitu gani ambao wanavisoma darasani, aidha kwa kuanzisha research ambazo hizo researches watakuwa watazipresent kwa wanafunzi wenzao na mshindi atapata award. Lakini kitu kingine ni kwamba bima za afya imekuwa ni kero, mwanafunzi analipia.
Maswali mawili. Swali la kwanza. Nyosha mkono kama una swali. Kama mna swali basi pelekeni.
Habari za sasa hizi.
Salama salama.
Bwana kiongozi, mimi nataka nizungumzie hapo kwenye upande wa field.
Ndio.
Yaani nataka labda sijui nitoe maoni kama ukipita, yaani uongee na uongozi huko juu. Kwenye swala la tukiwa tunajiandaa kwenda field, walimu huwa wanapendekeza wanafunzi at least wawe labda wa tatu, wa tano sijui, ili wafike kwenye hicho kituo. Sasa mbona kuna vyuo vingine mwanafunzi unakuta ni mmoja wakati wa kuasesiwa anafuatwa, lakini sasa sisi mpaka wanafunzi mwe watano. Ikitokea labda mmeshindwa kufika wanafunzi watano, watakiwa utafute sehemu nyingine uwafuate wenzio ili uweze kuja kuasesiwa. Sasa unakuta mimi labda mfuko wangu hauruhusu, labda mimi ni wa Iringa, uniambie nenda Dar es Salaam, mfuko hauruhusu.
Tunaomba uulize swali. Uliza swali.
Utatusaidiaje?
Haya, ndio hilo mimi nilikuwa nataka ni yani kama ni maoni yani.
Omba.
Asante kwa maoni yako, lakini pia naomba niombe kura zenu.
Kesho wanafunzi wa afya wote msikosee. Gabrieli Donald Pancras. Asanteni sana.
Jamani, tushatoa maelekezo. Kama una maoni, mgombea huyu hapa. Akishatoka nje, mpate mpeane maoni. Kama una ushauri, wagombea wapo hapa kwenye viti vyao. Wakishatoka kule, mtawapa maoni yenu, mtawapa ushauri. Hapa tumekuja kwa ajili ya kusikiliza sera zao.
Wakubwa zangu shikamoo. Wadogo zangu habari za saizi. Kwa jina naitwa Fredrick Paul Mkolongo. Kwanza kabisa ningependa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha hapa mpaka sasa hivi kwa afya njema. Asante. Nipo hapa kwa ajili ya kugombea nafasi ya UFR katika fakati yetu ya afya kwa mantikio Medical Lab, Pharmacy pamoja na Environmental Health. Basi nimeamua nigombee kwa sababu nyingi, lakini kwa sasa hivi naomba niongee sababu tano tu ambazo ni kubwa ambazo zinawakera wanafunzi wengi. Moja kwa moja nianze na sababu hizo. Kwanza kabisa ni michezo. Kitivo cha afya kinajitegemea, lakini hakuna timu ambayo inajitegemea kwa hasa hasa kwa wale ambao wanahusika maabara, lakini nyote kuna zile elimu ya vitendo. Tua inahusisha kujifunza mambo ya vitendo. Tuna microscope pale ofisini, lakini zile sample hazipo kabisa mpaka sasa hivi, na sisi kama wanafunzi hatuwezi kujua tunapata wapi. Sasa kama nikiwa kiongozi nitakuwa na uwezo wa kuwashauri viongozi wangu wa juu ili tuanzishe tua maalum ambayo itatufanya sisi tuweze kupata sample za kutosha na kujua magonjwa mbalimbali ambayo yanafesi watu, na hizo tua zitajumuishwa kwenda kwenye mahospitali mbalimbali ikiwemo ndani ya Iringa au nje ya Iringa, na hiyo itatufanya sisi tuweze kutangaza chuo chetu. Nadhani kila mtu amezungumzia hili ni tatizo kubwa kwenye fakati yetu ya afya, hasa hasa maabara. Pharmacy wanayo, environmental health wanazo kuanzia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa tatu, lakini kozi moja tu ambayo ni medical lab hazipo kabisa, maanake kuna shida hapo. Kwa hiyo kama kiongozi mkiniamini mkanisapoti, basi nitafanya hiyo kazi kuhakikisha kote kuna projector. Na mwisho kabisa ni ada. Mpaka sasa hivi tumepewa tangazo kwamba ikifika muda wa kufanya mitihani katiwani, inabidi kila mwanafunzi ambaye anasoma afya inabidi ametoa ada. Ni kitu ambacho kimetolewa sasa hivi, sawa, hatukatai, lakini hakipo kwenye utaratibu wa fomu zetu. Kuna wazazi wetu ambao wana hali za kawaida sana, ukiwaelekeza na kwa wabishi. Hivyo kama kiongozi napenda ni washauri viongozi wa juu kwamba ingizwe kwenye fomu, wazazi wanajua kwamba mwanafunzi akienda kule mfumo wa kule upoje, lakini sio kuleta huku kabla wazazi hawajaelewa. Eleza. Basi asanteni sana, mimi sina mengi, naombeni kura zenu.
Maswali mawili. I think so you have satisfied with the rebuttal to your answer. So maybe if there is another question, the second question is here. You are most welcome. Just send him the mic.
Ya mtu yeyote ambaye yupo hapa, lakini mimi kama mimi nikiwa kiongozi nitaomba watu wa afya wahusishwe sana, kwa sababu wanasoma afya na wana uwezo wa kuelezea kiundani zaidi kuhusiana na afya. Hivyo kupitia hilo kongamano kutakuwa kuna mahusiano mazuri. Hata hivyo kutakuwa kuna mahusiano mazuri kati ya masiaras faculty zote mbili.
Asante. Hao walikuwa ni upande wa wawakilishi wa vitivo ambao wameomba ridhaa.